Ajali hiyo imetokea saa 6 mchana katika kijiji cha Kideka, wilaya ya Ikungi, ikihusisha basi la kampuni ya Taqwa yenye nambari T 159 CWH likiendeshwa na Sondobi Abdalla likitokea Kampala nchini Uganda kwenda jijini Dar es Salaam, na hawa ni mashuhuda.
Nikaona huyu mwenye gari ndogo akawa na yumba. Alipokuwa na yumba, huyu hapa akamkataa mwenye basi. Alipomkataa kaja hadi huku na baadaye akaona ndo akamvaa.
Alivyojitahidi kumkwepa mpaka kufika huku, jamaa akawa amekuja tu moja kwa moja. Ikabidi sasa dereva wa basi akashindwa kurudi tena upande wa pili, ikabidi abaki huku. Ndipo dereva wa Land Cruiser alipokuja kuingia chini ya gari.
Dereva wa basi hilo Sondobi Abdalla amesema akiwa kwenye mwendo wa kawaida aliliona gari dogo likija mbele yake na alipojaribu kulikwepa lilizidi kumfuata.
Gari ndogo ikawa inatoka huku, lakini ilivyotukaribia ghafla ikatufuata. Ilivyotufuata mimi nikajaribu kuingia porini. Wakati najaribu kuingia porini ikafika ikagonga katikati ya basi letu.
Kaimu kamanda wa polisi mkoani Singida Isaya Mbugi anazungumzia ajali hiyo.
Kumetokea vifo viwili vya watu wawili. Vifo vya watu wawili ni abiria mmoja kwenye gari ndogo aina ya Land Cruiser, Toyota Land Cruiser, pamoja na abiria. Pia kumetokea majeruhi wawili.
Mbugi amesema chanzo cha ajali hiyo ni mwendo kasi wa gari dogo ambalo uchunguzi wa awali umebaini dereva wake pia alisinzia wakati wa ajali hiyo.